Sikusumambe kugasi, toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, wakati wa kuingia kwenye mada ya pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, unaweza kuoa mke aliyekuzidi umri?
Unaweza kuoa mtu aliyekuzidi umri. Hapa imeandikwa mtu mzima, kwa hiyo huwezi kuwa mtu nusu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuoa mtu ambaye amekuzidi umri, na hii bibi inatokana na story ya Kinigeria ambayo tulipata kwenye tovuti zetu za Facebook. Kuna kijana wa miaka 28 afunga ndoa na mzee wa kizungu wa miaka 71.
71.
Kwa hiyo watu Nigeria huko wakaanza kulalamika, wengine wanaongea, wengine wanasema safi, na tukasema hebu jaribu kuja kuongea na hili swala na Watanzania, wabunge wetu wa Minibuzz, wadau ndio hawa ambao tuko nao hapa kila siku. Je, unaweza kuoa mtu au mwanamke ambaye amekuzidi umri, umri wa mama yako, umri wa shangazi yako mkubwa, mtu ambaye amekuzidi? Na je, atakuwa ni mapenzi kweli? Unaweza kumpenda na kumjali na mkasaidiana katika maisha, au ni hela, au kuna sababu zingine ambazo zinafanya watu wafanye hivyo?
Au unafuata hizi?
Mimi angalau alionizidi naweza nikaishi naye.
Aliyeku chini yako hata mwaka mmoja utaki, hata umri sawa.
Hapana, hata hapana,
Ah.
Kwani
afadhali uwe umri sawa,
Kwa nini?
hatunalingana.
Hakulingana sio sababu.
kwa nini wa chini yako utaki?
Hawa chini yangu sitaki kwa sababu yeye ni mtoto, mimi mkubwa.
Jambo hilo linawezekana kamuoa. Inawezekana
Kidini unawezekana.
Let's go, let's go.
kamuoa. Sababu msingi mkubwa ni kidini. Sababu ukifuata hamna jambo lolote zaidi ya kufuata kidini.
Let's go.
Ukifuata kidini, sababu dini inaruhusu jambo kama hilo. Sababu dini inakataza kumuoa mtu ambaye ni mama yako ama na mtu ambaye yupo unachangia damu pamoja ambao ukoo mmoja, no, naweza kusema ukoo mmoja.
Yeah. Mwenye udamu
Udamu wewe unaruhusu, inakataza.
Yeah.
Na kama mtu ambaye kama yuko sehemu yoyote ile ambayo yuko tofauti, unaweza kumuoa na unaweza kuolewa naye.
Kwa hiyo as long as na yeye
Ambaye sio ndugu. Sio ndugu.
Ambaye sio ndugu.
as long as hajaole, hana mume, yani sio kama mtu ana mume wake bibi.
Hana mme.
Unaona
Wewe je, unaweza?
Mimi naweza.
Kama anakupenda na anakuheshimu miaka 78 unaweza?
Anipenda, aniheshimu, inawezekana. Hakuna tatizo.
hata 80.
Hiyo yote kwamba naangalia kwanza jinsi uelewano, sababu penzi ni uelewano.
Heya, blaza.
Eh.
Mapenzi ni uelewano.
Mnapoingia kwenye mahusiano mtahitaji kuwa na familia pia, kuwa na watoto. Sasa mwenzako kama umri umeshatangulia mbele, itafika kipindi wote ataka watoto hata watatu, yeye ndo umri umeenda sana, atapata labda mmoja tena kwa tabu sana. Kwa maana bado
Kwa sababu zako wewe ni kwamba watoto. Kwa mfano umekubaliana labda wewe ulikuwa kwenye ndoa nyingine umeshapata watoto, uhitaji watoto tena.
Ushapata watoto wako.
Kwa ajili tu ile upendo. Unaweza ukampenda mtu mkubwa zaidi yako?
Usidanganye yangu. Ana pesa zake. Mama yuko smart.
sasa hizo tamaa
Jicho ukimwangalia nyanya akifanya hivi eh. Mchezo.
zangu.
Mama umepona, unaweza kuongea sasa hii mada au niona unafurahia?
Kidogo tu tuonge kidogo tu kuhusu.
Kwenye kufurahia napona vizuri. Brother unasemaje?
Hiyo inawezekana.
Eh?
Nafikia ni mapenzi yani ya wewe na yeye mnavyokubaliana.
Naam.
Unaona? Maana yani tukizungumzia kwani eti labda ulikuwa unamuita bibi, alafu imetokea ni bwana yake amefariki, amebaki peke yake. Hiyo yani ipo maana hata babu zetu mimi nimeona yani anamuoa msichana mdogo mdogo kabisa ambaye anaweza kaa ni kitukutu wake, lakini anaoa.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba kwa sababu tumeona jamii mzee akichukua kibinti, basi hata na sisi vijana tunaweza kuchukua mbibi.
Ndio.
Alright. Wewe unaweza kufanya hivyo?
Mimi naweza.
Mapenzi yanaua mama, wawili wanapopendana.
Haya. Mama unasemaje?
Mama kule mwisho.
Maisha tunayaendesha, kina mama tunaweza. Una uwezo wa kuendesha maisha na utakaa. Mara nyingi wengine wanakwendea kwamba ana hela, umeona?
Hela.
Mwingine atasema mimi na uwezo, lakini mume yule, wapo wenzetu hawapati kabisa wanaume. Mtu mpaka anajiuliza kwa nini mimi siambiwi habari gani? Umeona? Wale ndio wanafanya vitu kama hivyo. Lakini
Na kwani ni mbaya? Anatafuta mwenza kama ulivyosema, ameteseka, amejitahidi, amepata kazi yake, amefanikiwa kila kitu kingine. Basi tu bahati ya kuolewa hajapata, ameona kijana, wakaongea, kijana akampenda.
sio umri tena uzidi mawasiliano.
Ndio.
Mtoto wa miaka 20 akamuoe mtu wa miaka 80.
Si binadamu wa kawaida.
Hapana, haiwezekani.
Tunaangalia ubinadamu.
Tatizo ni nini? Kwa sababu hapo kuna issue naona. Wewe kinachokukera hapo ni nini hapo?
Hapana, atakuwa anadharau pale ndani. Sababu ipo siku mtakwaruzana, utasema kwanza wana ziki. Wao hawa hawafai. Una ziki wewe. Kwani si nani mwenyewe? Ulinitongoza wewe kwanza mimi umri wako hivi na hivi. Utakuwa tunanyanyasika kupita malengo. Na wewe ndio ungeshakuoa.
Kwani mbona, kwa hiyo mbona watu wa umri sawa wananyanyasiana? Kunyanyasiana ni
Hapana, afadhali kidogo tunaweza tukadindiana kusema kwamba wewe na mimi tuko sawa, una uwezo wa kuoa na unaweza kuolewa.
Mbona babu anamzaa?
Lakini sasa
Mbona babu anamzaa msichana, anamuoa msichana na anaishi?
ndio nakwambia hivi babu, kesha ushasema nini?
Babu anamuoa msichana.
Babu anataka kulelewa na mtoto.
Lakini kwa sisi hapa kwa hawa.
Na bibi je?
Bibi kwa kutulea hawa sisi shida, siku anakulea, siku anakuambia vitu vya ajabu hawa hawafai.
Huyu hapa, wewe maoni yako.
Akamng'ang'ania.
Aisee, kwa kweli mimi kwa upande wangu hili swala kwanza sikubaliani nalo.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza tukiangalia umri ni kitu muhimu sana. Lakini kwa mwanamke kumzidi mwanaume, alafu ndo yani wewe umemuoa mwanamke aliyekuzidi inakuwa sio vizuri.
Yeah.
Ya, kwa sababu hata ukienda kwenye kisayansi inakuwa
Okay, tuondoe hiyo fact, tuondoe hiyo mambo ya watoto. Wote hamtaki watoto au umeshapata?
kikubwa sasa wote mmepata. Lakini tukija kwenye upande mwingine inakuwa kwanza sio heshima. Kwa sababu mimi kikubwa nitembee na bibi yangu, ile ni laana.
Ila babu anaweza kutembea na kitukuu.
Hairuhusiwi.
Umesema hapa wenyewe.
Mmesema wenyewe.
Mimi sijakubaliana nayo hiyo.
Lakini kwenye jamii yetu unaiona.
Tunaona ipo. Na watu washaona ni kama
Lakini kwa nini? Okay, kawaida.
Ngoja, wewe umeona babu na mjukuu au bibi na mjukuu?
Basi na hiyo watazoea.
Kwa kweli mimi nimeona babu na mjukuu.
Bibi na mjukuu.
Bibi na mjukuu nasikia, sijaona.
Sasa we umeshaona babu na mjukuu mpaka jamii imesema mmeikubali. Sasa na hii basi kidogo kidogo mtakubali.
Bibi na mjukuu.
Nafikiri kikubwa hii iwe ni vita tu, tupambane ili tuone kwamba itakuwaje mpaka mwisho. Lakini hili swala kwa kweli sio, na asilimia kubwa nafikiri ni matamanio. Sisi vijana, sisi hasa wa kiume tunapenda kulelewa. Hii ni mbaya sana na sasa hivi imekamata.
Naona haipendezi kwa sababu kama vile unajilaanisha.
Laanisha?
Ndiyo, unajilaanisha kwa sababu yule ni mkuu wako, ni kama vile bibi yako au ni mama yako.
Ila babu kwa kibinti sawa.
Ila bibi kwa
Si babu atakulelewa? Kwa babu anataka kulelewa.
Kishafika babu, bibi hana kumlea.
Wewe una miaka mingapi kwani?
Mimi na miaka 21.
Akitokea mvulana na miaka 17.
Ah, sitaki.
Ah? Si yanki handsome boy.
Hapana, simtaki.
Haya, mimi nataka suluhisho. Kwa nini humtaki kwanza?
Simtaki kwa sababu yani ipo, yani yule ni kama mdogo wangu.
Mimi mnanichanganya. Kwenye hizi
Mdogo wako mmezaliwa tumbo moja?
Hata kama
bibi kuna hii misemo wanasema age is nothing but a number.
Yeah.
Age ni namba tu, 16, 17, lakini It doesn't matter.
Zinatajwa tu.
Ndio watu wanasema. Suluhisho sasa hapa unaonaje? Brother katikati.
Suluhisho mimi naona mimi ni sawa. Maana yani nani babu anaruhusiwa ni kuoa binti mdogo. Sasa ni kwa nini bibi asiruhusiwa ni kumuoa mvulana mdogo?
Asiruhusiwe kuoa mvulana mdogo?
Maadamu wafuate msingi wa ndoa za kidini kama Quran, kama ni Biblia na nini, sawa.
Za kidini.
Si ndio?
Heshima iko pale pale.
Ipo. Okay.
Tusiwe kama wenzetu. Kwanza tukiangalia sisi kipato chetu ni kidogo sana. Mwenendo wangu ni ule ule. Mara 10 nitapika kitumbua babu atakula. Lakini huyu mara 10 atapeleka kwa mwali mwingine, mimi sikishani weka pale ndani. Lakini atachukua dagaa anapeleka kwa mwingine tena, wewe ndio umebaki ukibiki wewe nini bwana?
Kwa unaona haya mambo ya kuoa
Yani kuolewa bora babu amuoe mtoto kuliko ni mtoto amuoe Bibi.
bibi. Brother katikati, haraka suluhisho.
Suluhisho bwana, mimi naona haki sawa tu.
Haki sawa. Oa, kuolewa, kuolewa, kuoa, kuoa.
Basi.
Watanzania wametoa maoni yao.
Mjukuu wangu.
Samahani bibi.
Sasa unasemaje?
Na kijana wangu hapa.
Ele, umenishtusha.
Pumzika, nitakulea, nitakusaidia, nitakupitisha kusalimia, lakini hapana, samahani na kibinti changu.
Mimi nakupenda lakini
Tumefika mwisho wa mada ya pili, na hili ni swala ambalo tunajaribu kudadavua. Maisha ni sasa na watu yanatokea kila siku. Wengine wamesema kwamba ndio ni haki, mapenzi ni yale yale, na kama wanaheshimiana kufuata misingi ya ndoa ya heshima basi ni sawa. Wengine wanasema hapana, yule ni bibi yake, sio heshima, unajilaanisha kama walivyosema watu wengine. Wewe kaa hapo tafakari, na dunia imebadilika sana na kila siku inaendelea kubadilika. Kwa hiyo ni muhimu kuwa tunaongea haya masuala kujiweka kwenye mstari wa Tanzania.
Kimtazamo, kuna watu wanabadilisha maneno kwamba mwanamke akimpenda mvulana mdogo wanasema anajifanyaje?
Laanisha sio?
Anajilaanisha. Lakini wapo wanafanya mtindo huo na wanalishwa, wanavishwa, wanawekwa ndani, tunawaona, ila kwenye mwanga hawataki kutokeza. Kaa chonjo saa mbaya.
Minibuzz imeisha kwa leo. Asante sana kuwa nasi, asante sana kuangalia Star TV. Kama unavyojua kila siku saa 12:30 hadi saa 1 tupo, saa 5 hadi saa 5:30 tupo. Kama umekosa kabisa, angalia marudio Jumamosi saa 4:30 hadi saa 5:30 asubuhi. Kumbuka pia kwamba tunafanyaga kipindi hichi hata na watu wa mikoani. Hebu tukutane na dada Lightness atupe bus pop za mikoani na kutugusia mada kesho, afu turudi na kufunga kipindi.
Mambo vipi Daniel? Minibuzz leo tupo wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani na mada yetu ya kesho inasema kwamba ni kwa nini watu wanakuwa addicted na chakula?
Kila mtu na hobi yake kama jinsi anavyopenda yeye mwenyewe kwa nafsi yake mwenyewe.
Madhara yapo kwa sababu mtu anatakiwa ale chakula cha diet. Kwa mfano labda anakula chipsi. Chips ile ni wanga, ina protini.
Hakina mboga za majani au afadhali ungekuwa unakula ugali.
Kama wanafunzi hivi ndio wanapenda kula chips sana.
Wajitahidi kula vyakula vya aina mbalimbali, lakini inategemea na uwezo wa mtu.
Tumemwona dada Lightness. Hiyo ndio mada ya kesho. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi cha Minibuzz, kipindi au bunge la Watanzania. Kumbuka Facebook ipo, YouTube ipo na Twitter ipo, to follow, to add na uangalie clips. Wale tumemaliza, wanasema Minibuzz, toa hoja.